Familia 79 za walemavu wa ukoma katika kambi ya Nyabange wilayani Butiama mkoani Mara wametoa wito kwa taasisi na mashirika mbalimbali kuwasaidia kuboresha huduma za kijamii ikiwemo huduma ya maji, chakula na afya katika kambi hiyo. Walemavu hao wametoa wito huo wilayani Butiama kufuatia kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma hizo, ambapo kwa sasa wamedai wanashindwa kutekeleza baadhi ya majukumu kutokana na ulemavu wao. Mwandishi wetu Emmanuel Amas kutoka Butiama, Mara anatuarifu zaidi.
Karibu, karibu.
Wanaonekana ni wanyonge na jamii nayo imewatenga na kuwapa kisogo kutokana na hali ya ulemavu walionayo, na kwao si watakula nini bali watakula lini. Maisha kwenye kambi ya walemavu ya Nyabange yanasikitisha kwa sababu hawana chochote cha kushika. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu kupata chakula, vinginevyo ni kujikunyata mpaka kukuche, hali ambayo wanasema haizoeleki, lakini kulingana na ugumu wa maisha wamejikuta wanaizoea. Simulizi zao zinagusa moyo na hawajakata tamaa kamwe. Wanajua ipo siku Mungu atanyosha mkono wake na kuwabariki.
Ni mbaya kwa chakula, ni shida za zingine, maji. Hapa tupo ziwani, lakini wananchi wapo wanatukataza tusiende kuoga ziwani na kufua ziwani. Sisi ni wagonjwa walemavu, hatuna maji hapa, mabomba hatujapata. Nalala giza tu, kama mimi sina vidole nije nihangaike kuwasha kakibiriti kabatari ni shida, naweza hata nikapata ajali ya kuungua. Si unaona jinsi kama sisi mara kwa mara kwenye moto iwaga tunaungua. Sasa tukipata kama umeme tutafurahi sana.
Baba, mahitaji hata tunataka hata nguo, kila kitu tuna, ni msaada tunataka.
Tuna dhiki kuu mno ya njaa, na katika awamu ya tano hii jaribu kutukumbuka mno kama awamu ya kwanza ya Nyerere, watu walikuwa wanakula mpaka wanafurahi. Kwa hiyo hata na Magufuli na yeye ajaribu kurudi katika mkumbo wa Rais Nyerere, na ndio mfumo ambao amekuja nao, tunampongeza sana.
Shida imepanda juu ya shida. Baadhi ya watu nao wanadaiwa kuanza kupora ardhi ya kituo.
Sasa ni hivi, tunapokaa hapa tunazuiliwa hata kwenda kuoga ziwani, tunashangaa kisa ni nini? Na ardhi ni mali ya serikali. Sasa na neno la kushangaza, kambi yetu ilikuwa inaenda mpaka ziwani na mafisadi wameteka ardhi ya kambi hiyo, nayo ni changamoto imetukera mno.
Si kama hawapendi watoto wao wasome, wanapenda, lakini umaskini kwao ni mkubwa. Lakini wanaonyesha furaha hasa baada ya serikali ya awamu ya tano kutangaza kuwa elimu ya msingi hadi sekondari ni bure.
Serikali hii ya awamu ya tano inakuja na huruma na kasi nzuri ya kutupendeza sisi hata walemavu angalau tuko hapa kambini. Tunashukuru sana rais wetu wa awamu ya tano. Mungu amjalie, ampe afya njema na maisha marefu.
Mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara, Agnes Marwa, naye ameguswa na hali ya watoto kushindwa kwenda shule kwa kukosa sare, na ameamua kutoa sare kwa watoto wote wa shule za msingi na sekondari katika kambi ya walemavu ya ukoma Nyabange ili hapo mwakani watoto wao waanze shule mapema.
Niguswa sana na matatizo walionayo wenzetu au matatizo walionayo walemavu hawa. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema nikawaletea uniform na muda wenyewe umeisha. Kwa hiyo leo nimekuja kuwakabidhi uniform kwa hawa wanafunzi wote wanaokwenda primary, lakini na kwa hawa wanafunzi pia walioingia sekondari. Nimeona ni vizuri na wenzetu wakasoma kwamba wao kuwa walemavu au kuwa hawana uwezo isiwe sababu ya kuwasomesha watoto wao.
Kutoka Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.